Karibu Tuzo Online.
Chama is one of the best midfielders we've ever had in the country.
Mngetamani kuwa naye?
Wakati wote.
Na mpo tayari kufungua mawasiliano naye?
Why not?
Wana Yanga wategemee?
Why not?
Umemsikia injinia hapo akiongea kuhusu mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Basi na Manara naye akaona hawezi kuacha lipite hivi hivi, akaposti hii hapa clip.
We need to appreciate people like Haji Manara.
Ebana, na kisha akaambatanisha na haya maneno: moja ya wachezaji muungwana niliyewahi kufanya naye kazi basi ni Clatous Chota Chama. Anajua thamani ya watu na huwa hana haya kusema kile anachoona ni sahihi kwake, hata kama wengine wataumia. Pamoja na huo uungwana wake, sikuwahi kuficha mahaba yangu kwake kutokana na uwezo wake mkubwa ndani ya dimba. Nimemisi sana huyu mwamba na natoa siku moja inshallah tutakuja kufanya naye kazi tena inshallah. Wapi, lini, ajuae Mwenyezi Mungu. Kama hiyo haitoshi, akaposti picha nyingine akisema alhamdulillah, nimetua salama salmin Casablanca Morocco, inshallah ni pen 2 days. Alianza Eddo Kumwembe, mkongwe na mwandishi wa kitambo kutoka katika magazeti, lakini pia kwa sasa akiwa katika kituo cha Wasafi FM. Yeye alisema Clatous Chama atakuwepo nchini ndani ya miezi 6 ijayo akicheza ligi kuu ya Tanzania bara. Mimi nimesema Sports Arena on air now tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2021. Akamaliza hivyo. Sasa mjadala umekuwa mkubwa kwelikweli kuhusu Chama kurejea Tanzania. Wengine wanasema klabu ya RS Berkane yenyewe imekuwa ikimhitaji kiungo Mukoko Tonombe, ikiwa ni hitaji la kocha wa timu hiyo Ibenge ambaye amewahi kufanya naye kazi katika klabu ya AS Vita. Sasa katika vitu ambavyo vinazungumzwa kuwa Chama huenda akawa moja ya kufanikisha dili hilo, Mukoko aende RS Berkane wakati yeye Chama arejee katika Tanzania, lakini katika klabu ya Yanga. Lakini moja ya vipengele ambavyo inasemekana vipo katika mkataba wa Clatous Chota Chama pamoja na Luis Miquissone wakati wanauzwa nje ya Tanzania na klabu ya Simba ni kuwa katika miaka 5 wakiwa wanatolewa kwa mkopo ndani ya Tanzania ama wakitaka kuuzwa ndani ya Tanzania, basi Simba ndiyo iwe kipaumbele cha kwanza cha wachezaji hao, na yenyewe ikishindwa ndipo vilabu vingine ambavyo vinaweza vikawa vinamhitaji vinaweza kumchukua. Hilo inasemekana lipo katika mkataba wa Clatous Chama pamoja na Luis Miquissone. Sasa Shaffih Dauda yeye akaandika maneno haya kwamba hiyo stori ya Clatous Chota Chama iliyoletwa ni kuwaepusha na mjadala wa msingi, ikiisha tu basi turejee kwenye mada ya msingi. Mada ipo pale pale, tujadili. Na hapa kinachozungumzwa ni kuwa mada ya Clatous Chota Chama imeletwa kuondoa ule mjadala ambao ulitolewa na Yahya Mkazu, yeye akioji fair competition ipo wapi kwenye ligi ya Tanzania, wakati GSM alitoa hela kumsaidia Biashara United kwenye mashindano ya kimataifa. Wakati huo huo GSM yeye ameahidi ubingwa katika klabu ya Yanga, usipotokea basi wenyewe waulizwe. Wakati huo huo GSM anavidhamini vilabu vya Namungo na Coastal Union. Wakati huo huo mtendaji mkuu wa GSM anajihusisha na shughuli za kila siku za kiuendeshaji katika klabu ya Yanga. Fair competition iko wapi? Basi baada ya kuanza kujadiliwa tu, ghafla bin vu ukazuka huu mjadala wa Clatous Chota Chama. Lakini utakumbuka hii sio mara ya kwanza kwa Clatous Chota Chama kuhusishwa kwenda katika klabu ya Yanga. Unakumbuka Fredrick Mwakalebela aliwahi kutoka hadharani na kusema kwamba Chama anaenda katika klabu ya Yanga, lakini mambo yakawa tofauti. Kiujumla inaonekana Ni kama propaganda ambazo zimeandaliwa ili kuondoa ule ukakasi ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ili kupoozesha kile kilichokuwa kinaendelea, basi kuna watu wameamua kuibua mjadala upya. Lakini nani ajuae kesho ama kesho kutwa kweli Chama akarejea Tanzania, lakini anaweza kucheza katika klabu ya Yanga? Hebu wewe tuambie katika comment hapo, unafikiri Chama anaweza kuja na akasajiliwa katika klabu ya Yanga? Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.